Maeneo yetu haya ya kata tatu kuwaletea vifaa wanafunzi wetu kwenye ngazi ya sekondari, vifaa ambavyo vitawawezesha kufanya vizuri kwenye nafasi ya michezo. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana mkurugenzi kwa jambo jema ulilotufanyia. Ni kweli haya mambo huwa tunayafanya sisi, na ukizingatia mkurugenzi, tarehe zetu zimeenda. Kwa hiyo ukiambiwa mpira na mwalimu lazima utekeleze mpira. Ukiambiwa jezi unapeleka jezi, huku ukiendelea kutengeneza mazingira ya mwakani. Lakini leo hii umejitahidi sana kutupunguzia jambo la kufanya. Kama tunakwenda kuangalia, tunaangalia mengine mapungufu ambayo yamebaki, lakini si kwa kuanzia hapo kwenye mipira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nichukue nafasi hii vijana wa shule za sekondari zote tatu, Tutuo, Mkolye na Mole, kwa nafasi yenu ya leo hii kuja kuzindua michezo hii ya UMISETA. Vijana wangu, wanafunzi wote, kwa niaba ya sekondari zote zilizoko ndani ya wilaya ya Sikonge ambazo zitashiriki michezo hii ya UMISETA, niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kufungua michezo hiyo, lakini nitasema maneno yafuatayo. Kwanza, niendelee kuwashukuru kwa jinsi ambavyo kipindi cha mwaka jana mlivyoweza kufanya vizuri kwa nafasi hiyo ya kuwa kwenye michezo mingine wa kwanza, michezo mingine wa pili, michezo mingine wa tatu, mlifanya vizuri. Lakini ni vizuri sasa mkaenda kuongeza bidii, mkawa na eneo la namba iliyotulia, kwa sababu michezo hii huko nyuma ilikuwa imesimama, ilikuwa haichezwi. Leo hii michezo hii sasa imerudi. Kama ina mwaka wangapi sasa tangu imerudishwa?
Mwaka wa sita.
Wa sita, eh? Kuna kipindi katikati pale ilionekana haina maana. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki michezo hii inaendelea kuchezwa kwenye mashule yetu yote ndani ya nchi hii ya Tanzania, ndani ya mkoa huu wa Tabora, ndani ya wilaya hii ya Sikonge. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi, enendeni mkacheze, kachezeni kwa bidii, kachezeni kwa weledi, kachezeni michezo hii mkiwa mnajua mnacheza kama majirani. Majirani sio maadui. Leo hii ninyi watu wa shule hizo sekondari tatu mmekusanyika hapa. Hapa ndio katikati, ukiangalia Mkolye na Mole wapi katikati? Tutuo. Tutuo sio kwa sababu ya usenta wa mjini, hata ile jiografia ya hizi kata tatu, Tutuo ndio mahala pa kukutania.
Mkurugenzi wa shirika la Young Mothers Foundation pamoja na timu yako mliokuja, walimu wenzangu mliopo wa shule zote tatu, pamoja na wanafunzi wote mliotufikia hapa, bila kumsahau mtendaji uliopo hapa. Binafsi niseme ninayo furaha sana kwa siku ya leo. Na nyie mna furaha? Yaani binafsi na furaha sana mpaka nikasema sasa leo sina mimi nibadilike niwe mtoto walau nivae hata jezi mojawapo hapo. Mtavaa, si ndio? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mkurugenzi wa shirika la Young Mothers Strong Mothers Foundation, lakini pia nimshukuru sana sana balozi wetu ambaye anatuwakilisha wa mazingira wa mkoa wa Tabora, Bwana Zahoro. Mmemwona kwa ushirikiano aliotusaidia na mpaka sasa tunaona hii miti inaongezeka hapa mashuleni ni kwa sababu ya balozi huyu. Mumpigie makofi huyu balozi. Anafaa. Asante sana. Lakini zaidi sana na sana na sana kwa kipekee kabisa tumpigie makofi mkurugenzi wetu wa shirika la Young Mothers Foundation. Mama, tusimame tu. Basi tutulie. Zaidi ya yote ni washukuru waheshimiwa madiwani.
Waheshimiwa madiwani, nawashukuru kwanza kwa jambo lifuatalo. Kwanza kwa kukubali kufika kwenu. Ni mwaliko wa ghafla, lakini mmeitika na mmefika ili kumheshimisha huyu mfadhili ambaye ameonyesha moyo wa dhati wa kutusaidia sisi wanafunzi wote wa ndani ya wilaya ya Sikonge bila kujali makundi yao na wala bila kujali jinsia zao. Wapigieni makofi hao madiwani. Kwa mtu mwingine angeweza kuacha tu akasema aende awagawie tu. Diwani, mimi na dini na wapiga kura wangu. Waheshimiwa madiwani, mmefanya la maana kwa sababu hao mnaowaona hapa ndio wanaokwenda kupiga kura 2025. Wapigieni makofi. Kwa maana hiyo, kuonekana kwenu kwenye haya matukio, mnakuja kuwasapoti katika shughuli zao hizi na ufadhili wanaoupata wao, wanaweka kumbukumbu. Ikifika wakati wa kura, hana swali la kuuliza huyu ni nani. Magope wanakuwa na kufahamu, Mheshimiwa Mkoli wanakuwa na kufahamu kwa jina na kwa sura. Ni rahisi sana kumpa mtu kura ambaye unamfahamu kwa jina na kwa sura, na ni ngumu kumpa mtu kura ambaye unamfahamu kwa jina tu, lakini sura humjui. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, na sisi tunafurahi sana kama idara ya elimu sekondari, tunawapongeza sana kwa hilo. Hamjawahi kutuacha tukabaki wenyewe.
Sisi kutoka Young Strong Mothers Foundation tuna salamu zetu, sawa? Nikisema J3 nyinyi mnasema jitume, jithamini, jitambue, jitume, jithamini, sawa? Sawa jamani? Mkole, si mnakumbuka? Mnakumbuka vizuri? Jitambue, jithamini, jitume, sawa? Haya, kwa hiyo nikisema J3 mnasema jitambue, jithamini, jitume, sawa eh? Kwa sauti kubwa kabisa, si ndio? J3, J3. Haya, tunarudia watu mpaka wasikie, kwani huko leo wasichana wetu wana nini? Sawa eh? Tunaanza na jitambue, jithamini, jitume, si ndio? Ile jitume huwa tunaishangilia, sawa eh? Haya, J3. Asanteni sana sana, nimefurahi. Nimefurahi kwamba mmeweza kuishika salamu yetu. Kwa majina naitwa nani? Naitwa nani? Moja ya vitu vikubwa katika elimu tunayotoa ni elimu ya stadi za maisha, elimu ya afya ya uzazi, elimu ya usawa wa kijinsia. Nilisikia hapa hata sisi huku nyuma yetu, mimi nitakuja kutoa somo kwa ajili ya wenzangu ambao nimekaa nao huku. Mimi nitakuja na somo moja tu la utofauti kati ya jinsi na jinsia. Sawa eh? Kwa sababu nimegundua dakika chache tu kwamba kumbe na nyinyi hapa wakubwa na wadogo tunahitaji elimu hii. Kwa hiyo siku nyingine nitakuja kwa ajili ya hiyo mada tu ambayo nitatembea na viongozi wenzangu kuweza kutoa hii elimu ya usawa wa kijinsia. Lakini kwa siku ya leo mimi nimekuja kuleta zawadi katika shule rafiki. Nimefurahi sana kupata marafiki wapya kutoka Mole na Tutuo. Kwa hivyo mimi wala sitaki kutumia mengi kwa sababu najua tutaongea sana. Niwapongeze sana sana sana. Niwapongeze wakuu wa shule zote. Nimefurahi kumuona mkuu wa shule ya Mole. Nilivunjika moyo, nikasema mbona natamani kumuona rafiki yangu alafu sasa hayupo. Lakini nimefurahi, nimepata nguvu kwamba timu imekamilika. Lakini pia nikushukuru sana mheshimiwa, na mimi pia nilikuwa natamani nikufahamu, nikuone, kazi zenu nazisikia na hongereni sana. Na pia niwapongeze sana walimu na wasimamizi pamoja na walezi. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Wanafunzi, michezo ni afya, michezo ni ajira. Lakini pia kupitia michezo unapata connection na fursa mbalimbali. Michezo inakujengea ujasiri na kuweza kukufanya uwe imara kukabiliana na changamoto yoyote, hasa hata kama ni njiani, si ndio jamani? Kwa hivyo basi, maneno yangu ya mwisho ni kwamba tusome kwa bidii, tuwe na nidhamu, lakini pia tusiache michezo.
Nikushukuru sana mfadhili kwa maana ya jambo hili ambalo umetuletea, limeendelea kututengenezea mahusiano makubwa sana, kutujengea upendo, lakini Umekwenda kusaidia michezo ambazo kikawaida kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ipo tumeitaja. Kwa hiyo nikushukuru sana mfadhili kwa haya makubwa ambayo umeenda kuyafanya. Lakini niwashukuru waandaaji wote ambao waliopokea na wakakubali kuandaa haya mashindano, kwa sababu sisi tunajua michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo inatuweka pamoja. Kwa hayo machache, mimi niseme nashukuru, mbarikiwe sana. Wanafunzi oye! Tunapoenda kucheza tunaambiwa kwamba anayecheza anafanya vizuri sana na wapi? Na darasani. Kwa hiyo tusiishie tu kucheza, tunaona kwamba tunaenda kutengeneza afya ili tuende tukafanye vizuri darasani. Kuna madarasa ambayo nayajua ni ya mitihani za kitaifa. Nategemea kwenye kata hizi tatu kwa mashindano haya yatakuwa chachu ambayo itatupelekea kwenye wilaya yetu, nione sisi wa hizi kata tunaenda kufanya vizuri zaidi. Na washukuruni na naombea kila laheri ili zoezi liende vizuri. Asanteni sana.
Ndugu zangu watoto wa kike, mimi na nasaha kidogo tu. Nchi yetu sasa hivi inaongozwa na mama. Mama Samia oye! Dada Jackie oye! Lakini ndugu zangu, watoto wangu, mimi niwaombe kitu kimoja. Ukimwona jamaa na lifti ya pikipiki mkatae. Dada Jackie yupo, atakupa baiskeli. Uongo kweli? Achana naye.
Naitwa Mwalimu Gilbert Nicholas Simbeye, mwalimu wa shule ya sekondari Mkolye. Tumefika Tutuo kwa ajili ya mashindano michezo ya UMISETA kati ya shule ya sekondari Tutuo, Mkolye pamoja na Mole. Lakini sambamba na hii tumebahatika kupata zawadi, kupokea vifaa vya michezo kutoka kwa mdhamini wa shirika la Young Strong Mothers Foundation ambaye amegawa vifaa vya michezo katika shule zote tatu.
Shule yetu tumejiandaa vizuri katika michezo yote isipokuwa tulikuwa tuna upungufu wa jezi na hasa kwa wasichana, lakini kwa sasa tumezipata. Tunahakikisha michezo tutaimarisha vizuri, hata kwa tuna na mapungufu ya design yoyote ile kwenye michezo. Pia tunamshukuru mkurugenzi wa kampuni ya Young Strong Mothers, dada yetu Jackie. Tunamwahidi kwamba tutahakikisha tunatunza mazingira yetu, pia tutaimarisha michezo kwa jinsia zote, kwa kike na kiume, na hasa kwa upande wa wasichana, maana wasichana kuna mapungufu baadhi, tutahakikisha tunayarekebisha.